Mtazamaji wa ITV, karibu katika ripoti maalum inayoangazia changamoto ya zoezi la uzoaji taka jijini Dar es Salaam. Licha ya jiji la Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa majiji makubwa barani Afrika kutokana na kukua kwake katika nyanja mbalimbali sambamba na ongezeko la idadi ya watu, jiji limekuwa katika wakati mgumu wa kuwa katika hali ya usafi wa mazingira. Ripoti hii imetembelea maeneo mbalimbali ya jiji kulingana na wilaya zake zilizopo, ikiangazia hali ya usafi wa mazingira na zoezi la uzoaji taka, namna ambavyo linaratibiwa katika kuweka jiji la Dar es Salaam safi. Mtazamaji, ripoti hii imebaini licha ya elimu kutolewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kusafisha mazingira ili kuweka jiji safi, lakini bado wananchi hao wamejikuta katika wakati mgumu kwa kukaa na takataka katika makazi yao, sokoni pamoja na pembezoni mwa barabara kutokana na uchelewaji wa zoezi la uzoaji taka ili kwenda kutupwa dampo. Ripoti maalum imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao kwa nyakati tofauti wameelezea namna ambavyo wanapata adha kutokana na kuchelewa kwa zoezi la uondoaji wa taka kwenye mitaa yao.
Changamoto ipo kwa hawa watu wa kandarasi. Wakandarasi na wao wamekuwa wavivu, japokuwa wananchi nao wamekuwa wagumu kidogo kwa hela kutokana na usawa huu, lakini serikali za mitaa zinajitahidi kuweza kupambana na hii hali. Labda nadhani serikali ianze kutoa mifano kwa hawa watu kwenye mahakama ile inayotembea, iweze kupita kwenye kata, ifanye hilo zoezi ambalo wengine wakiona watakuwa makini, na kweli watu waende kweli Segerea, kama ni faini walipe, ili watu wawe makini na viongozi wetu wa mtaa waweze kufanya kazi kwa vizuri.
Mimi nafikiri viongozi wajibikaji wao si sahihi, kwa sababu hapa wanapofanya hivi kuna labda serikali ya mtaa wapo wanaona hili jambo, pengine taarifa iko hapo hapa, ndo wanayefanya hivi, lazima wangetoa onyo, wasingeruhusu mtu yeyote kuweka takataka hapa. Serikali iweke mkazo, hasa kuanzia serikali ya mtaa kama na hao watu kandarasi.
Madhara yapo, kuna milipuko ya magonjwa kama kipindupindu kwa watu wa sokoni wanaofanya biashara hapa. Serikali nafikiri wachukue hatua kwa kweli.
Baada ya wananchi kulalamika uzembe kwa baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa sambamba na manispaa pamoja na madiwani, ripoti hii maalum imefanya juhudi za kutafuta wahusika ili kusikia kwa upande wao wamefanya juhudi kiasi gani kuepukana na adha ya takataka kukaa kwa muda mrefu bila kuzolewa.
Kama maandiko yamekuwepo, wataalamu hapo, tuna maprofessors, lakini katika implementation naona kuna ugumu. Hata sisi wanasiasa tunapokaa kwenye vikao vyetu huwa tunasema, si ndio tunaishi na wananchi huku, tunazungumza. Tumekuwa wazuri zaidi katika kuzuia, kutunga sheria na kuzuia. Ukiangalia sheria za mazingira sasa hivi ziko nyingi, lakini je, ni kweli hivi vitu ndivyo mnafanya jiji letu linachafuka? Jiji linachafuka kwa sababu hakuna utaratibu mzuri. Nikupe mfano mzuri uweze kufanya. Chukulia barabara ya Mwenge. Hebu tembelea barabara ya Mwenge mpaka ufike hata Tegeta. Niangalizie katika barabara hiyo kuna viwekea taka vingapi? Lakini bylaws zipo kwamba sasa hivi tukikukamata unarusha hata chupa ya maji umeirusha hapo, ni kuchafua mazingira, na wewe mwananchi tutakuadhibu kwa faini ya shilingi 50,000 maximum. Lakini je, sisi kama halmashauri tumejiwekea utaratibu kwamba tumeweka vizolea taka, vitu vya kuhifadhia taka vipo? Ndio maana nasema we are not serious, na kama hatuko serious basi pengine tuwape taasisi nyingine ambazo ziko serious kama JKT na taasisi nyingine ziweze kufanya hivyo, kwa sababu inaonekana kila kitu sisi tunashindwa. Mwisho wa siku manispaa tutakuwa tunabaki kila siku tunanyang'anywa, mara umenyang'anywa mradi huu. It's just because we are not serious. Kwa hiyo mimi nashauri kwa kweli, kama tunashindwa kujirekebisha, na muomba Mheshimiwa Rais aangalie namna nyingine ambayo inaweza ikaondoa, kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana. Mimi niseme kitu kimoja, Watanzania lazima waelewe. Rais Magufuli nilikuwa mwanzoni anaposema kwamba tutamuelewa kidogo kidogo, sasa ndo namuelewa kwa sababu nimeona ugumu ambao tunakutana nao hasa sisi wanasiasa katika kufanya maamuzi ya vitu vya msingi kabisa. Kwa mfano, Jiji la Dar es Salaam miaka yote tuna dampo moja. Kwa maendeleo yaliyopo Dar es Salaam na kwa namna ambavyo jiji linakuwa na kwa uchafu ambao unazalishwa na wakazi wa Dar es Salaam, hatuwezi tukasafisha huu mji ukawa safi kwa dampo moja. Lakini pia je, dampo lenyewe lipo katika mazingira gani? Lipo katika mazingira yanayoendana na karne hii ya leo? Ushauri wangu nafikiri kwanza wataalamu wetu watusaidie, waje na mradi ambao kwanza kila manispaa iweze kuwa na dampo lake, vijana waliopo JKT wakaajiriwa, wakafanyiwa mafunzo, tukawa na madereva wa kutosha, JKT wakanunua magari ya kutosha ya uzoaji taka, watu wakawa trained kwa ajili ya kuzoa taka majumbani, katika maeneo ya biashara, kusafisha barabara zetu zikafanyika kama wenzetu wanavyofanya.
Mtazamaji wa ripoti maalum, majibu ya viongozi wa serikali za mitaa nayo yameibua malalamiko yao dhidi ya wakandarasi kuwa wao ndio wamekwamisha zoezi la usafi wa mazingira kutokana na uchelewaji uzoaji taka. Je, kwa upande wao wakandarasi katika hili wana majibu yapi?
Katika changamoto ambazo kubwa mno ambazo tunakumbana nazo wakandarasi ni uchache au kutokuwa na madampo katika baadhi ya hizi halmashauri ambazo sisi tunafanya kazi. Tumeshafanya vikao vingi na halmashauri kuweza kuwashauri kuona kila halmashauri iwe ina eneo lake la kutupa taka. Mfano, taka zote za Dar es Salaam hizi zinakwenda Pugu Kinyamwezi peke yake. Kwa hiyo mtu akitoka Tegeta umbali ule leo anaochukua anatumia muda mwingi mno kwenda kufika mpaka dampo. Kwa unakuta ufanisi wa kazi wako unapungua. Kungekuwa na madampo baadhi ya maeneo ambayo kila halmashauri inamiliki, kiasi kubwa ingepunguza sana hizi kero za mbalimbali. Manispaa ingekuwa peke yake, manispaa Ilala, Kigamboni wana eneo lao, Temeke, Ubungo. Kwa hiyo maeneo hayo yote yangepunguza kwa kiasi kikubwa mno. Kwa upande wa wananchi nao kuna changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa kubwa iliyokuwepo ni uelewa wa wananchi juu ya swala zima la uchangiaji huduma ya taka. Of course taka zinazalishwa masaa 24 na wananchi. Elimu ya kujua jinsi gani ya kuweza kutunza mazingira na kulipia ada ya taka imekuwa kwao kama ni swala, sio swala mtambuka hasa kwao.
Changamoto ya kwanza ni kwamba muda tunaotumia ni mwingi sana, lakini changamoto ya pili, ufanisi wetu wa kazi unakuwa ni hafifu, kwa maana unaondoka saa 12 asubuhi unaenda kufanya kazi unamaliza saa 6, ukienda dampo kutoka kesho yake yawezekana usitoke pia, au yawezekana ukawahi kutoka lakini usitoke muda ule ambao ni rafiki kwenda kurudi kwenye kazi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini changamoto ya tatu ni magari yetu yanaharibika sana kule kutokana na mazingira yalivyo kwa sasa hivi. Vifaa vya kutupa msaada kule dampo ni vichache, muda mwingine ni havipo, na vilivyokuwepo vilivyo vingi ni kwamba wanavikodi. Sasa hilo linatufanya sisi kama wakandarasi na wamiliki wa magari, linatufanya tupate shida kwenye kuya maintain yale magari. Gari likienda dampo likirudi salama ni unasema asante Mungu, lakini muda mwingi magari yanaenda yakishatoka dampo ni kwamba yanapitia gereji kwa ajili ya kurekebishwa. Lakini jambo jingine ni kwamba tunaweza tukasema hata sisi wenyewe wakandarasi muda mwingine ni tuna makosa pia. Hatuwezi kuwa tunaangalia upande mmoja. Hata sisi wakandarasi pia tuna makosa. Kuna baadhi ya wakandarasi wanaweza wakachukua kazi sijajua kwa mazingira yapi, lakini unakuta vifaa ni watu wazuri, lakini vifaa unakuta hawana, labda wanategemea kukodi. Lakini pia hata wananchi wana sehemu yao ya kufanyia kazi, kwa maana huwezi kusema unalalamika tu kwamba taka zinakaa muda mrefu bila kufanyiwa kazi kama na wewe huparticipate, kwa sababu hili swala mwananchi mwenyewe inabidi achangie, yeye ndo mzalishaji. Kwa kama anazalisha taka lazima ajue ni wapi zinaenda kutupa. Sasa wanajitokea watu kama wakandarasi wa kuzoa taka kwa ajili ya kumsaidia yeye anayezalisha ili waende kutupa dampo. Kwa hiyo yeye lazima jukumu lake alipe, amlipe yule mkandarasi kwa viwango ambavyo vimepangwa na halmashauri zetu.
Changamoto kubwa ambayo iliyokuwepo kwa sasa ni hali ya dampo. Hali ya dampo ni kwamba si nzuri sana na si rafiki, kwa sababu gari zinapokwenda kule zinakuwa hazirudi kwa wakati. Sasa zinapokuwa hazirudi kwa wakati, zinafanya mrundikano wa taka ambao unakuwa uko mtaani. Na nini ambacho kinachotakiwa kifanyike? Kwamba kwanza tunashauri kwamba dampo lile liweze kufanya masaa 24. Pili, dampo lile pia waweze wakatengeneza miundombinu ikiwemo barabara, vitendea kazi vya kutosha, kwa sababu jiji la Dar es Salaam ni kubwa.
Ninyi kama wakandarasi mmeweza kukaa na uongozi wa jiji kuzungumzia hili?
Ndio tumekaa, tumeweza kuongea na wamesema kwamba wanafuatilia na walituahidi kwamba kwa sasa wameweka mpango kazi, wanataka kununua vifaa vipya ikiwemo maskaveta ili huduma zianze kutolewa, lakini kwa hali ya sasa hivi bado si nzuri.
Tukizungumzia kwa upande wa wananchi, mwamko wao ukoje wa kulipia gharama za tozo ya uzoaji taka, ama bado kuna kusuasua hapo?
Kwa sasa imekuwa kusuasua kupo kwa hali ya juu sana, kwa sababu kwanza unapokwenda kumdai yule mwananchi, anapokuambia kwamba toa taka zangu hizi hapa ndipo nikupatie pesa. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa, kwa sababu mwananchi hapewi ile huduma ambayo inayotakiwa. Kwa sababu nini ambacho umefanya? Unapokwenda kwa mwananchi kwenda kuchukua zile taka, gari zinatakiwa ziende na hizo gari zirudi, lakini hazirudi kwa wakati. Zinaporudi jioni huwezi ukaingia tena mtaani. Sisi tumekuwa kama tukifanya kazi Kariakoo kwa sababu tunafanya masaa 24, inatusaidia kwamba tunafanya mchana na usiku, zile gari zinaporudi tunaziingiza. Ndio hali kama hiyo, lakini baadhi ya sehemu kwa kweli hali si nzuri kabisa.
Katika hili swala linaloendelea la uharibifu wa dampo na dampo kuto kuingilika, kwa kweli imetuletea kadhia kubwa, haswa sisi watendaji wa huku chini, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa na dhamana ya kusafisha ili jiji haswa hapa City Center, lakini kama wakandarasi wengine pia wa Dar es Salaam. Na dampo tunayotumia ni moja ambayo ni rasmi la Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo kwa sisi kukosekana kwa hii huduma katika dampo la Pugu Kinyamwezi imepelekea wananchi kutokuwa na imani na sisi, kwa sababu wananchi hawapati taarifa kamili. Hakuna viongozi wanayekuja na kuzungumza kwamba shida iko kwenye dampo na hatua gani wanazifanya ili kukomesha hii hali, ili hali la jiji iweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa sababu kama nyinyi mmepita waandishi, mmeweza kuona dampo lilivyo na mmeweza kuona msururu wa magari. Gari linaweza kutoka leo likarudi baada ya siku tatu, na hiyo kupata bahati kama limerudi baada ya siku tatu. Kuna magari mengine yamekwama wiki nzima yamekaa kule, na wananchi wao wanaendelea kuzalisha takataka na wao hawajui masuala ya matatizo ya kuhusu.
Kwa mantiki hiyo ndio kuniambia, ina maana takataka tunazoziona mtaani pengine zinachangia kwa kiwango kikubwa na kukwama kwa magari huko.
Ni kabisa takataka ambazo zote mnazishuhudia huku mtaani, ambazo ziko barabarani na ambazo haziko barabarani, ambazo wananchi wanazo ndani, zimesababishwa kwa kiasi kikubwa sana na dampo letu la Pugu Kinyamwezi.
Kutokana na maelezo ya wakandarasi juu ya changamoto ya foleni kubwa ya dampo la Pugu Kinyamwezi ambayo inawalazimu kukaa kwa zaidi ya siku 2 mpaka 3 wakati mwingine, ili kujiridhisha na maelezo yaliyotolewa, ripoti maalum ikafunga safari mpaka dampo la Pugu Kinyamwezi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Hali ya dampo imedhihirika kuwa mbaya kupitiliza, ambapo matope yamejaa sambamba na takataka kujaa mlangoni mwa lango kuu la kuingilia dampo, jambo ambalo limesababisha magari kushindwa kuingia ndani ya dampo kwa wakati na urahisi. Madereva wanaoendesha vyombo vya moto vya kuzoa taka ndio waathirika wakubwa wa tatizo la hali mbaya ya dampo. Wengi wana malalamiko, huku wengine wakitoa ushuhuda yanayowakuta mkwamo walioupata.
Mimi changamoto naona kwa mashine, mambo ya mabulldozer, unaona. Lakini changamoto zingine zinatokea kutokana na madereva wenyewe wale wanani wanaoendesha mabulldozer, maoperator wanakuwa hawapo fasta katika utendaji wao wa kazi. Umeona? Lakini jambo lingine wanaotendea mimi naona kijumla ni utawala. Maana utawala ungekuwa kamilifu, tusingekuwa na foleni kuanzia saa 11. Kijumla wote ni kama tumelala. Maana toka saa 11 alfajiri tupo hapa mpaka saa hizi.
Tunakuja hapa tunakaa masaa mengi tu. Sasa ndio hivi siku mbili tatu nakaa huku, utendaji mbovu kama ule kwa unauona, madereva ndio tunateseka hivi, tunakaa huku na njaa. Tunaomba angalau Mheshimiwa Makonda atembelee, aje kuangalia hali halisi. Magari tunavunja, kiingia kule magari mashimo, matope kibao, magari yanaumia.
Ni kweli watu wamelala hapa siku tatu, ushaona, na ni kutokana ni uzembe unaofanyika humu ndani, sababu kuna mashine mbili, lakini kinachofanyika hakionekani. Kwa hata takataka mjini zinakuwa nyingi, sababu kutokana na huko hali ya dampo sio mzuri. Na hili tatizo sio leo wala sio jana, ni la kila siku, na mimi ninavyoliona ni endelevu. Kiongozi kweli alikuja yule msimamizi wa dampo Kisheri, wakaongea naye akasema hili tatizo litaisha baada ya wiki, lakini niliona hali bado endelevu.
Hali inatisha sana, hali mbaya sana. Yaani miundombinu hapa sio kabisa yani. Miundombinu sio mizuri. Kwa hiyo mtu anakuja hapa tokea saa 12, kuna watu wengine wamekesha hapa, lakini mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea. Miundombinu shida hapa, kule ndani zile excavator zile hazifanyi kazi kwa wakati. Kwanza wanasema wanaanza kazi saa 2 asubuhi. Sasa watu tunafika hapa saa 9, wengine wanakuja hapa alfajiri, kazi inaanza saa 4. Saa 4 ile sio kwamba ndo kazi inaanza, wanaanza saa 6. Saa 4 ile wakiingia wanasafisha kwanza njia kule, saa 6 ndo kazi inaanza. Lakini hata usafishaji wa njia wenyewe si usafishaji, watu wanakuwa wanazunguka tu kule.
Huku bwana, huku mateso yani toka tulipokuja jana au vipi bwana, tunalala huku huku mbu kama hivi unavyoona, mpaka sasa hivi hatujamwaga hapa na hatujaelewa hapa ndo tunatoka saa ngapi.
Na pengine hili umeweza kudodosa changamoto ni nini?
Changamoto ndo hivyo kwamba changamoto tunasikia sikia tu kwamba huko dampo kwamba inashindikana jinsi ya kumwaga, yani umwagaji ndo unakopo tabu, kwamba sometimes vifaa vao au vipi hatujaelewa. Saa 7 usiku ikifika tunafungwa geti tunabaki huku nje.
Baada ya ripoti maalum kubaini hili, ndipo ikamtafuta mdhibiti taka wa jiji la Dar es Salaam Bwana Shedrack Maximilian, huku swali likiwa kulikoni dampo la Pugu Kinyamwezi haliingiliki ili hali wenye dhamana ya uangalizi wa dampo mpo.
Kuhusu kwanza hiyo changamoto ya kwamba taka jijini Dar es Salaam kidogo na kwa kero na madereva wanakaa kwa siku za karibuni muda mrefu, ni kuna ukweli fulani, kwa sababu mnakumbuka mvua zilianza kunyesha karibu kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8. Kwa mvua imenyesha muda mrefu sana. Na dampo letu lile la Pugu sio dampo ambalo ni la kisasa, ni dampo ambalo zamani sehemu kubwa ilikuwa ni machimbo ya mchanga. Sasa na iko kwenye sehemu ambayo ni ya juu ya maji, sehemu ya maji. Mvua ikinyesha maji yanajaa. Sasa kutokana na mvua imenyesha kipindi hicho mfululizo mpaka sasa napozungumza mvua inanyesha, kwa kweli tulipata shida kwenye changamoto kiasi kwamba zile barabara zilizopo zikawa haziingiliki, ikafikia hatua mitambo, baadhi ya mitambo yetu miwili ikawa imeanguka, mingine imezama kwenye maji kutokana katika kuhangaika kuweza kufanya kazi. Sasa tukafikia hatua mpaka ikabidi tuchukue mitambo ya kukodi mingine wakati tunatengeneza mitambo mingine. Unajua mtambo ukianguka ukizama kwenye maji na matengenezo yake yanakuwa makubwa, kwamba lazima unakuta vifaa vingine ukitegemea vimeharibika navyo unakuta vimeharibika. Kutoka na hiyo tukakuta kwamba kunatokea na tatizo hilo. Wakati mwingine tunafanya kazi sisi masaa 24. Sasa lakini kumbuka mtambo unapokuwa mmoja na mmoja, kuta wakati mwingine magari yamekuja, magari hayajaingia moja kwa moja kwa sababu barabara za kule ndani kabisa hazingiliki. Kwa inabidi gari likija lipakuliwe na mtambo, inaitwa excavator. Sasa katika ile kipindi cha kupakua na gari jingine upakue na la tatu upakue, ndo hapo sasa unakuta foleni inafanya nini? Inakuwepo. Lakini hiyo imekuwa ikitokea hasa kile kipindi cha peak hours. Kuna kipindi ambako magari yanakuja kwa wingi, wakati wa usiku sana, wakati wa kuanzia saa 6 kumekuwa na huo usumbufu. Mkakati wa dampo kwanza kabisa ni kuhakikisha tunakuwa na barabara bora zinazopitika. Mnakumbuka ndani ya miaka miwili iliyopita tumetengeneza urefu wa barabara ya zege ya kilomita 1.3. Na sasa ninapozungumza tayari mkandarasi ameshapewa mkataba, anajenga tena barabara ya urefu wa kilomita ya zege, yani kilomita 0.5, ambayo sasa hiyo tunategemea tutaenda sehemu ya kumwaga taka. Changamoto kwa nini hajaanza? Pamoja na kwamba amepewa mkataba wiki 3 zilizopita. Kama mnavyoona maji ukifika pale dampo ni mengi sana. Sehemu ambayo anatakiwa kujenga kumejaa maji na taka. Kwa hiyo inabidi kwanza atoe taka zile, maji yakauke kidogo ndo aanze kujenga. Lakini tunategemea kwa sababu mvua tunategemea ianze kukauka, ataingia kwa nguvu sana ili aweze kujenga. Tatizo la taka Dar es Salaam litamalizwa na kuboresha mfumo wa taka wa udhibiti taka katika mkoa wa Dar es Salaam. Moja, sisi tunachoamini lazima dampo lile liwe la kisasa. Pili, lazima kule kwenye manispaa kuwa na vituo maalum vya kukusanyia taka kwa muda, vinaitwa transfer station vikubwa. Huwezi ukategemea mtu atoke na gari Bunju, mtu atoke na gari Kigamboni, njia yote aje afikishe taka Pugu Kinyamwezi. Inakuwa ni kitu ambacho wakati mwingine kinaleta tatizo. Sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi watu wote watumishi wataalamu wenzangu kwenye manispaa tuliandika andiko kubwa tangia mwaka 2016, mwaka 2017 wakurugenzi wetu wa manispaa na TAMISEMI ambao ni wizara mama wakasaini ya kuomba msaada kutoka serikali ya Netherlands. Ni mradi fulani ya kujenga miundombinu. Tulikubaliwa, lakini kwa sasa kuna mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uholanzi. Kama itakuwa wameafikiana, wamekubaliana, tutaanza kwanza kufanya tunasema upembuzi yakinifu. Upembuzi yakinifu unahusisha ni pamoja na kutengeneza BOQ, Tengeneza michoro ya jinsi ya kuboresha dampo, lakini jinsi ya kutengeneza transfer stations. Na hapo napozungumza kuna maeneo tunayo, kuna eneo la Kisopwa kule Mloganzila, ni eneo linamilikiwa na manispaa ya Ubungo. Kuna eneo Kisarawe tu kule Kigamboni, ni maeneo ambayo tumeyalenga mojawapo, ili sasa tuwe na mfumo kama majiji mengine makubwa, taka ziweze kuchukuliwa kwenye familia na magari mengine ya kawaida zifikishwe kwenye kituo. Taka zile ambazo zinatakiwa kuchambuliwa zichambuliwe, sio taka zote zinatakiwa kwenda Pugu, zichambuliwe. Zile zinazobaki zipelekwe na magari maalum wakati ambapo hakuna foreni. Sisi na manispaa tumejiandaa. Serikali kuu itakapokuwa wamekubaliana, huo ndio unaweza ukawa mpango mkubwa ambao unaweza ukatuondoa katika tatizo hilo siku za usoni.
Aidha, licha ya kutolewa majibu kutoka kwa mdhibiti taka, lakini pia naibu meya wa jiji la Dar es Salaam Bwana Abdalla Mtika akaelezea mpango kabambe ujao katika kuboresha dampo la Pugu Kinyamwezi sambamba na kuongeza wigo wa madampo mengine.
Sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunayo mipango ya juu ya hili dampo. Tunajua kwamba dampo la Pugu Kinyamwezi peke yake halitatosha. Moja ya mikakati yetu ya muda mrefu ni kufungua madampo mapya, na tumeanza na dampo la Kisarawe tu katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Ni eneo lenye ukubwa wa eka 153, na hivi tunavyozungumza tayari feasibility study inaendelea, kwa maana ule upembuzi yakinifu wa kuweza kufanya zile environmental study ili ile dampo muda si mrefu lianze kutumika, kwa sababu tunajua kuna Dar es Salaam inakuwa na taka zinaongezeka, hatuwezi kila siku kutegemea dampo moja. Lakini pia kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo pia tunao mkakati wa kuwa na dampo katika eneo la Kisopwa, na tayari tunalo eneo la ukubwa wa eka 120, na mwaka huu tayari tutaanza mipango ya kulifanyia feasibility study ili liweze kutumika. Ukiacha hilo, tuna mipango ya kushirikiana na wenzetu wa Holanzi katika kuhakikisha mipango ya taka kwa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam inakuwa ya kisasa. Na hawa Waholanzi tayari tumeshaandika andiko na limekubalika kama halmashauri ya jiji, na sasa ipo katika hatua ya Wizara ya Fedha ambayo waweze kuingia nao mkataba, na mkataba huu na Waholanzi utatusaidia sana kwa Dar es Salaam kwa ujumla, kwanza kuweza kuwa na magari ya kisasa ya uzoaji taka, lakini pia zitajengwa center station mpya katika kila halmashauri. Hizi center station zitakuwa kubwa. Center station moja inaweza kuwa na ukubwa wa eka karibu 2-3, ambazo zitakuwa ni kama sehemu za kucollect taka kutoka katika kila halmashauri. Baada ya hapo pia katika zile center station kunatarajiwa kuwa na mchakato wa kuzichambua zile taka katika mambo ya kufanya aidha bidhaa zitapatikana pale au wanaita ni recycling. Zile zitakazohitajika kwenda dampo zitapelekwa, lakini nyingine zitachakatwa na kuwa bidhaa na kufanya vitu ambavyo vinaweza vikatumika kijamii. Kwa katika package hii na Waholanzi itatusaidia kuwa na system mpya kabisa ya mambo ya takataka, lakini utaambatana na ununuzi wa magari ya kisasa, utaambatana pia na ujenzi wa vituo au hizi center stations za ukusanyaji wa taka karibu katika kila manispaa.
Kupitia changamoto za menejimenti ya suala zima la ukusanyaji, uzoaji na utupaji taka katika dampo pekee la Pugu Kinyamwezi, serikali kuu kupitia waziri mwenye dhamana ya mazingira Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ametolea ufafanuzi.
Kuna kikao kizito na balozi wa Uholanzi. Lengo kubwa lilikuwa balozi wa Uholanzi alifanya mawasiliano na halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam katika kutaka kuboresha au kuchangia kutoa msaada kuboresha dampo la Pugu ambalo ni kero kubwa sana kwa sasa hivi. Dampo hili kwa miaka mingi lilikuwa linabeba taka katika mkoa mzima wa Dar es Salaam, na takriban sasa hivi kwa takwimu sahihi taka za Dar es Salaam ni zaidi ya tani 5,000 kwa siku. Ni taka nyingi sana. Taka hizi tunaweza tukazitumia vivyo kuzalisha umeme, lakini kwa sasa bado hatujaanza. Kwa hiyo Uholanzi wamekubali kuchangia kwanza bilioni 1 na milioni 500 kufanya utafiti wa namna gani mradi huu uta take over, na baadaye watatoa bilioni 75 kuweka miundombinu mipya katika dampo la Pugu. Serikali kwa imekubaliana na mradi huu na sasa wameomba Waholanzi wawe tayari kuja kusaini mkataba huu, na karibuni mkataba huu utasainiwa kati ya ubalozi wa Uholanzi na serikali yetu tukufu ya Tanzania.
Mtazamaji wa ripoti maalum, mpaka sasa Utakuwa umepata picha kamili ya changamoto zilizopo katika zoezi la usafi wa jiji, kwa maana ya usafishaji, ukusanyaji, uzoaji taka, usafirishaji mpaka dampo la Pugu Kinyamwezi, na hatua ambazo jiji na serikali kuu imekuwa ikizichukua kuhakikisha changamoto zilizopo zinatatuliwa haraka. Kufikia hapo ndio mwisho wa ripoti maalum inayoangazia changamoto ya zoezi la uzoaji takataka katika jiji la Dar es Salaam. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Abdul Meriki Jabil, mimi ni Benjamin Mzinga. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa na asanteni mpaka wakati mwingine.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.